Na tuanze na taarifa ya kwanza bana, Chelsea ipo tayari kutoa sehemu ya mshahara wa winga Raheem Sterling ili kukamilisha uhamisho wa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 30 kwenda Fulham katika dirisha hili. Kocha wa Chelsea Enzo Maresca anadaiwa kumpa ruhusa Sterling kuondoka katika dirisha hili. Lakini taarifa nyingine, Everton iko kwenye mazungumzo na Olympique Lyon kuhusu dili la mshambuliaji la Everton iko kwenye mazungumzo na Olympique de Lyon kuhusu dili la kumsajili winga wa timu hiyo na Ubelgiji mwenye umri wa miaka 20 Malik Fofana. Ripoti kutoka tovuti ya L'Équipe zinafichua kwamba Everton imewasilisha ofa ya takribani pound milioni 30 kwenda Lyon kwa ajili ya kumpata star huyo. Lakini taarifa nyingine, klabu ya Manchester United inafikiria kuwasilisha ofa mpya kwenda International Milan kwa ajili ya kuipata saini ya mshambuliaji wa klabu hiyo na Italy Francisco Pio Esposito mwenye umri wa miaka 20 katika dirisha hili. Awali Manchester United iliwasilisha ofa ya kwanza, lakini vigogo wa Inter Milan waliikataa kwa sababu hawako tayari kumruhusu fundi huyu aondoke, lakini wanaweza kufikia uamuzi huo ikiwa itapokea ofa nono. Lakini taarifa nyingine, Newcastle United imeonyesha nia kubwa ya kumsajili mshambuliaji wa Wolverhampton Wanderers na timu ya taifa ya Norway mwenye miaka 25 Jorgen Strand Larsen katika dirisha hili la majira ya kiangazi ili akawe mbadala wa star wao wa kimataifa wa Sweden Alexander Isak mwenye miaka 25 ambaye amewaambia kuwa anataka kuondoka katika dirisha hili. Larsen ni mmoja kati ya wachezaji tegemeo wa Wolverhampton Wanderers na msimu uliopita alicheza mechi 38 za michuano yote na kufunga mabao 14. Newcastle United imevutiwa sana na Larsen kwa sababu mbalimbali ya uwezo wake wa kufunga. Pia amekuwa akiisaidia kutoa pasi za mwisho na msimu uliopita alitoa pasi 5. Huyu ni mchezaji mwenye miaka 25 Jorgen Strand Larsen. Gaba mtaalam.
Umegusia stori ya Alexander Isak hapo.
Yes.
Alexander Isak mwenye pesa sio mwenzako.
Kweli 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 kweli.
Wanasema mwenye pesa sio mwenzako.
Muogope kabisa huyu.
Liverpool yani Liverpool akishagusa sasa hivi sehemu ambako kuna mchezaji wako ujue huwezi kumzuia.
Mbona waende Man U?
Manchester amesha kama
Mimi nani Gaba?
Manchester imemtafuta nali Blani tangu mwezi wa saba, mwezi wa sita, ndio mpaka wanakuja kumnasa mwezi wa saba mwishoni katikati hapa. Unaona ni kazi kubwa sana ambayo ameifanya Manchester.
Kweli kweli.
Lakini Manchester imepoteza mvuto, yani imepoteza ushawishi wa wachezaji. Ndio maana hata Victor Gyökeres kabla ya kwenda Arsenal alikuwa anatafutwa na Manchester. Alipoulizwa kwamba kati ya Manchester na Arsenal wewe unaenda wapi, unachagua timu gani ya kwenda?
Na akasema
Alijibu kwamba Arsenal wanahitaji kushinda UEFA Champions League. Kwa hiyo ilikuwa ni jibu tosha kupaswa kujibu kwamba anaenda Manchester au Arsenal, isipokuwa anakuonyesha kwamba sehemu gani ambayo inamvutia zaidi. Kwa hiyo wachezaji wengi wanahitaji kucheza mashindano makubwa kama UEFA. So mchezaji yoyote ambaye atakuwa anahitajika katika timu kadhaa atachagua timu ambayo ina nafasi kubwa ya kushinda mataji sana sana taji la UEFA Champions League. Ndio maana hata Isak mwenyewe anaona Liverpool ni sehemu pekee ya kwenda kushindania taji la UEFA Champions League. UEFA kaikosa msimu huu. Lakini Liverpool inavyojengeka, wewe ukishamwona pale Florian Wirtz ameingia pale, una kitu gani ambacho una imagine ligi inayokuja? Una Mohamed Salah, una Diaz, una Gakpo pale. Kwa hiyo what if aongezeke Isak? Yani imagine yani Liverpool itakavyokuwa.
msimu unaokuja, alafu yani mchezaji akatae kwenda katika eneo la mafanikio kama yale. So nini ambacho yeye anakiexpect kwamba yeye alitegemea maybe angekuwepo marehemu Diogo Jota, nafasi yake ingekuwa haipo kwake, yani ushawishi usingekuwepo.
Sawa.
Lakini kwa sasa hivi marehemu Diogo Jota hayupo, si ndio? Ina maana kuna nafasi ya yeye Isak kuingia ndani ya kikosi cha Liverpool na kupata nafasi. That's why ana force zaidi kuingia Liverpool ndani ya msimu huu, kwa sababu nafasi ipo ya kucheza yeye kwa upungufu ambao wako nao Liverpool, lakini kwa uwezo wa Isak mwenyewe anaona kabisa mimi nikienda Liverpool sana sana, nikienda Liverpool mimi naweza nikakiwasha zaidi.
Ana uwezo mkubwa sana Isak. Ah.
Kwa hiyo ushawishi ndio huo ambao Manchester wamepoteza ushawishi huo. Kwa hiyo hakuna mchezaji yoyote ambaye anaweza akashawishika. Madrid imekuwa iko unga unga sasa hivi, si ndio? Lakini angalia ushawishi ambao wako nao Madrid. Kwa sababu gani? Ni klabu ya kihistoria, lakini
Kwa hiyo hapo tatizo ni ushawishi, Gaba.
of course ni ushawishi, yani ukipoteza ushawishi kwenye ile miaka 5 hivi hii iliyopita hii, Simba Sports Club walikuwa na ushawishi mkubwa sana kuanzia 2018 mpaka 2020 na ngapi na tatu hapo na 21 22, si ndio?
Ah. Moja hapo.
Simba Sports Club walikuwa na ushawishi mkubwa sana. Hakuna mchezaji ambao yani wakati Simba wanamchukua Bernard Morrison kutoka Yanga, si ndio?
Lakini kwa sasa hawana. Kwa sasa hawana ushawishi Simba.
Wakati nakumbuka wachezaji akina Mugalu wanasajiliwa ndani ya Simba, walishawishiwa na project ya Simba na mafanikio yao na kiu yao ya kwenda kufanyaje kushinda, na ilikuwa ni easy ku extend contract zao wale wachezaji. Lakini leo angalia, inahitajika tena Simba, si kwamba amedrop kiivo, ila inahitajika tena kuboost ile ushawishi wao ili wachezaji waanze kuvutiwa na ile line. That's why Yanga leo hapa, Yanga wametoka kutangaza kumwongezea mkataba Max Nzengeli, si ndio?
Max.
Mpaka 2025.
Nimeona.
Jana ametoka kumtangaza kumwongezea Duke Abuya, si ndio?
Duke Abuya.
Pacome ameongeza. Ni ushawishi gani ambao wewe unautumia kuongeza wale wachezaji mikataba ili yani uweze kuwafunga waendelee kuwepo ndani ya kikosi chako? Sio kazi ndogo, ni kazi kubwa, kwa sababu wale wachezaji wanahitajika na vikosi vingine huko nje, kwa sababu ni wachezaji wazuri ambao huwezi ukaniambia kwamba Pacome leo anakosa timu ya kucheza, si ndio? Duke kwa uwezo alionyesha anakosa timu ya kucheza, lakini timu kama Yanga imeweza kuwa na ushawishi sasa hivi wa kuwamudu, yani wa kuwalinda wale wachezaji na kuongezea mikataba.
Ushawishi. Tuje huko barani Ulaya.
So far Manchester
Ushawishi haona kwa sasa.
United wamepoteza huo ushawishi. Kwa hiyo mpaka wachezaji ambao wamebaki nao sasa hivi ni kwamba sitaki kusema ni wa kawaida, isipokuwa
Ni wa kawaida. Ama wamekosa pa kwenda.
no, sisemi kwamba wamekosa pa kwenda. Hivi ngoja nikwambie, kama leo Bayer Leverkusen ingekuwa na ushawishi, ingebaki na hao akina Wirtz, yule fullback wake ambaye ameenda Liverpool vile vile, wangebaki nao vile vile. Kwa sababu timu gani ambayo inamtaka mchezaji wako? Yani timu gani, yani mchezaji ambaye anatakiwa na timu, uwe timu yako ina kitu gani? Inashiriki mashindano gani ambayo huyo mchezaji anaenda kutengeneza status yake. Kwa hiyo ni rahisi sana mchezaji kuikataa Manchester akaenda Arsenal.
Safi.
Ni easy mno yani mchezaji akaikataa Manchester akaenda Chelsea. Easy yani.
Safi.